Ili uwe salama katika itikadi yako, ili uwe salama katika kuyaamini majina na sifa ya Allah, ukae katika nafasi gani? Sasa huu ujinga unatusumbua watu wengi, na ndio mashaka unayoona. Mtafundishana sana sala, mtafundishana sana mambo mengine, na tutakuwa wengi tunaosali misikitini, lakini ndio wezi, ndio wazinifu, ndio washirikina, kwa sababu bado hatujenda katika kile ambacho chajenga moyo wa mtu, ikawa mtu ana unyenyekevu wake mwenyewe, anamcha Allahu Jalla wa Ala kwa kumjua Allahu Jalla wa Ala, ikawa ana yakini juu ya majina na sifa za Allah. Akijua mtu mmoja tu akawa na yakini katika majina ya Allah, wallahi la yasriqu man yasriq, wala yazni man yazni, wala yaghtab man yaghtab. Ila ukiona watu wanayefanya haya bado hawajajua majina ya Allah na sifa zake, au pengine wanayaimba tu, nas'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa, bado hawajakaa kitako wakayasoma, wakayajua, wakayafahamu, yakawa yameingia katika mioyo yao, ikawa mtu anayakini na yale majina ya Allah na zile sifa za Allah. Wallahi mtu atakuwa mtiifu wa nafsi yake mwenyewe. Akitaka kuiba atajisuta, akitaka kuzini atajisuta, ataka kufanya kwamba Allah yupo na ananiona, Allahu qadirun alayya, qadir ala kulli shay. Na kama atakosea basi naam, mapema anajua kwamba huyu Alhalim niliyomkosea, Ghaffar niliyomkosea, hakati tamaa, atarejea katika namna nzuri kabisa. Tuna haja kubwa ya kurudi madarasani kusoma masomo haya ya kitauhid.